Ndia tuunganishe wa Meru na Wakikuyu na Waembu, Wakamba, Wakenya wote, tuhakikishe Kasongo ni one, Kasongo ni one. Kwa hivyo mkisikia tukiita wale wengine ambaye tuko nao hapa Meru, hata mama akuje tufanye kazi na yeye, ama namna gani? Hatuna vita, si mama akuje pia, wakuje, sababu shinda yetu Kenya hii, shinda yetu Meru hii ni mtu anaitwa Kasongo. Na pia niwaambie, tuko pia na shinda ingine. Nimeona TV, huyu mtu wetu unajua anakula bangi sana kila wakati, iko kwa meno, na ambaye alibebewa akili pia akaenda kupiga kura ya kufukuza Mheshimiwa Rigathi Bure. Na huyu ni mtu wa nyumbani, mama yake ni wa kutoka Kibireshi hapa. Na pia nikaona akisema kwa TV njusi ya kwamba yeye ndiye anafika kwa rais haraka zaidi. Kama wewe Mheshimiwa Rindikiri ndiye unakula na rais, ndiye unafika kwake kwa haraka, ni kwa nini barabara za Buuri kwa bajeti ya Kenya sasa hakuna hata moja iko na pesa ya kuitengeneza? Miradi gani wewe unaleta Buuri mwaka ya 2025 2026? Na kwa hivyo sababu umeamua kuchukua pesa ndogo ndogo kusaliti watu wetu, ukishiba tumbo yako unasema Buuri imefika. Hata yeye tunasema na Kasongo wote ni one. Rindikiri aende ama asiende? Rindikiri aishie ama asiishie? Asituaibishe. Hii constituency ilikuwa moja na Central, na ilikuwa watu wa kupigania uhuru wa Kenya, ilikuwa na watu viongozi wa Mau Mau. Sasa tuko katika vita vya pili ya kuikomboa Kenya kutoka kuongozi baya wa Kasongo, na tunataka watu ambao wamesimama imara, watu wazalendo ambao wataweza kusaliti nchi yetu. Harambee! Harambee! Asanteni, Mungu awabariki.
Haya wewe. Wacha hii jamaa nataka MC hapo atuimbie, anasema nataka kuimba wimbo hapo.
Haya, watu wa Kiirua harambee! Kama wewe unapenda Rigathi, weka mkono juu, weka mkono juu. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu Kiirua. Hapa ni nyumbani na hapa tunakukaribisha. Mnalikaribisha Rigathi? Mnalikaribisha Rigathi? Hapa Mheshimiwa Rigathi, mimi nasimama MCA hapa Kiirua Naari Ward. Naitwa Sami Kenywa Faris. Na mheshimiwa, nataka kuomba kitu moja. Shule ya institute iko hapa na watoto wa institute yetu hapa ni wengi sana na wananisumbua sana kwa ajili, ngoja, wananisumbua sana kwa ajili ya mipira na neti za kucheza. Wakitoka shule wanataka kuwa mahali wanacheza mipira. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi, maana mimi nimeshindwa kutafuta neti na mipira, ukinisaidia nipatie vijana nitafurahi, si ndio? Echianto vikeria ye, cianto vikeria nie ntaboye oratonga Rigathi ye, oratonga Rigathi ndio epuma nyomba ntenguo karinga toni the kiarago ikaithairwa ini akaina arume Gachagua kunia ye Gachagua kunia no kunie makunia maingi ni urume igacungo na muntu wa soprano gwikira kiriro imethori akaruga ikwachie biashara wapigana ya Rigathi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, nitakusaidia na pesa ununue mpira na neti. Sawa sawa. Nitakusaidia na 100,000 ununue mpira na ununue neti. Harambee! Mtatafuta mjumbe wako na akili. Haiko hapa kijana anaitwa Steve Kanyanya.
Ambite nkobia iria bukamenya harambee! Harambee!
Uni mheshimiwa mbetekeria mbari na Kimiru mbere. Nshikilie hii. Mbetekeria ni mbari na Kimiru mbere. Aja ikerua tore kate kerua. Ikerua katore kate kerua. Muntu uri okabu araugite uri mbu araugite tuteja kerua nontu ikiawe ikiawe kate kiawe. Na ije kerua kana ate kije. Huyu ule alitujaribu usiku hajawahi tuona mchana. Na nataka kumuandress hata before niseme kitu. Wewe mheshimiwa Rindikiri, wewe ukitaka kucheza jaribu watu wengine, lakini sio watu wa Buuri. Ugo nyaituyo mumasaya kuma Naroki iko no ntoje toto makia tumegua jaujo. Batwe tote makawa nto bakerwa imakane orongo. Batwe to makawa Rindikiri no gotomakia. Ogwa kabwe kara kethithina na kiare mo kara kethithina ochoke Nairobi kare no gakare no, lakini ndwa iwe kwenda batwe nto bakerwa totetietekeria imakane orongo. Kethira tukuraga na ndwa ambaria ni na njara tukuraga na ndwa. Bori bwa mbere. Jambo la pili, nataka kuandress huyu mtu wake mwenye anamsupport ambaye anaitwa Kasongo. Wewe Kasongo, my friend, tulizunguka na wewe hii Kenya. Hakuna ahadi hatukuweka. Hakuna kitu hatukuambia watu. Ukakuja pale Kiirua Harambee sijui ya watu wa bonda bonda. Ukapatia Rindikiri milioni 1 ya bonda bonda. Rindikiri akakunywa hiyo pombe, pombe yote ikaenda mpaka wale wajaona hiyo milioni. Watu wa bonda bonda mlipata milioni. Mpaka wale ilipotea, si ni ukweli? Jambo la pili, mkakuja hapa ukatuma huyo mtu anaitwa wa Soprano. Akakuja pale Kiberetia, mkabeba akina mama, mkawaweka kwa baridi kutoka asubuhi mpaka jioni, mkawadanganya mnawekea pesa kwa account. Wakina mama mmepata pesa? Mmezipata? Sasa wacha nikwambie Rindikiri, umekula pesa ya watu wabaya, umekula pesa ya wamama, ukawaweka na njaa, alafu bado unakuja kututishia. Wewe achana na sisi, achana na Kiirua, achana na Buuri, funga virago unafanya nini? Funga virago unafanya nini? Ene Buuri ibarejere, ibarejere kabataku. Teku katoteku. Unajua wakati walikuwa wanakufukuza mheshimiwa, walisema wamekupea wiki 2 alafu wakumalize. Nikakumbuka ile wimbo kwa sababu mimi ni Mkristo, yenye tulikuwa tunaimba, walipomuua Yesu walidhani wameshinda. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda. Wakae na hiyo for now. Mimi nasimama kiti ya ubunge ya Buuri constituency na chama cha DCP. Na sina vita na mtu yeyote, sina shinda na mtu yeyote, lakini mwenye atataka hiyo shinda tutamwekelea mikono, tumwekelee miguu, aokoke aende mbinguni. Si ni sawa? Au sawa sawa? Bokangwa togeni, bokankaribisha, wapi shangwe na vigelegele ya Gachagua?
Haya, haya, niko na huyu mheshimiwa mwingine mtarajiwa.
Antu bakirua mugeni mugeni kaire uni mbitagwa David Mwangi kuma Ntuge na inkuromba giti kia MP wa Buuri nontu ki vacant. Batue tukuringa kura cia MP muntu uria twaere kanya gagwita gutu represent etire ara join choir ya praise and worship ya Kasongo imakana urongo bwamwete ngugi ya gutonya praise and worship kana kubu represent. Babwe bwendete muntu wa kubu represent kana muntu wa kwaya. Mbere ni antu betu bwenda muntu wa kubu represent kana muntu wa kwaya. Nande oni Mwangi angante kubwira giti kia MP. Nande 2027 ngeja kuburomba kura cia MP. Toania mukuru ete akamame akarote ate akagete atia ngugi ya kuru ikurota ngugi ya kuru imbi ndakana cio icio ciona kuraja igwate kioneki mbure ite na mbere imakana urongo.
Asante. Haya, next.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbeta wa Kalembe. Harambee! Harambee! Bwana Rigathi, ile barabara uliambiwa umeiba na Murwethania Rindikiri Chene inakuja Kerwa inaenda mpaka site kupitia Getimene. Ukiendanisha na muongo utakuwa muongo. Rindikiri murango kate murango. Imurango kate murango. Wakati amepewa, wakati Riggy G alikuwa kwa kiti kabla afukuzwe, alimwachia 12 billion za kuconnect stima. Rindikiri alikula ama kukula? Alikula ama kukula? Rindikiri aende ama asiende? Rindikiri aende ama asiende? Ni wangapi wananisaidia kufukuza Rindikiri Murodhania? Mikono juu, mikono juu.
Asante.
Rindikiri aende asiende? Asanteni sana, Mungu aweze kuwabariki.
Haya, next hapo, wewe unasimama wapi hapo? Haraka haraka. Jina.
Halo! Harambee! Bwega muno, marietwa jakwa Solomon Kimathi wachia uni gitikira nkwenda kia MCA kweli ama si kweli? Ndienda tuchwe MCA mwega ura watu represent bwega kweli ama si kweli? Na ndiuga uju mkubwa wetu wako hapa leo. Vijana wetu wamekaa nyumbani maana hawana mipira ya kucheza kwa uwanja football. Zamani tulikuwa tunacheza football, lakini walipoingia hawa vijana wamelala nyumbani. Kitu kingine hapa hatuna watu wanafanya biashara kwa mazingira duni. Wamama uwapeka kitu wainue kazi, kweli ama si kweli? Na pia vijana wako hapa ambao wangetaka kusaidiwa hawana kazi, hata ungewainua kidogo vile tuliambiwa ya kwamba kutoka bottom up.
Asante. Haya.
Bugantege bugamba kabutempa.
DCP, DCP. Mtamsaidia kufukuza Kasongo, si ndio? Mtamsaidia tufukuze muuaji, si ndio? Harambee! Mimi naitwa Caroline Gitonga, naomba kura ya Women Rep hapa Meru County. Mtanipea? Naweza ama siwezi? Naweza, mnipe, naweza.
Asante.
Asante.
Haya, tuko na wakili Mugambi Imanyara anatafuta kiti cha Senate.
Antu betu bakirwa mugeni. Sijasikia vizuri. Si leo ni siku ya kufukuza Kasongo? Tumfukuze. Sasa nataka nikisema harambee mnasema namna gani? Harambee! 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 Your Excellency, hapa tuko ni bedroom ya governor ni mama. Hapa ni bedroom ya governor ni mama. Na leo gavana ni mama amenitembelea kwangu nyumbani, na ndio sababu sikuja huko kanisani, na akaniambia nikifika hapa nisalimie watu wa Kiirua. Mumesalimika? Nionyesheni kwa mikono. Gavana ni mama akaniambia nisalimie His Excellency Riggy G. Gavana ni mama ako tayari kufanya kazi na Riggy G. Mnakubali? Nionyesheni kwa mikono. Your Excellency, ningeomba utafute nafasi muketi chini mkunywe chai na gavana ni mama, na hii kazi ya kufukuza Kasongo itakwisha mara moja. Your Excellency, wacha nimalizie bwana. Mimi sio mtu ya kuongea sana. Your Excellency, 2027 nitakuja kuomba ninyi kura ya kiti ya senator wa Meru County. Mtanipigia kura? Wangapi watanipigia kura?
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Huyu kijana Gen Z pia ako hapa.
anatafuta kiti cha senator. Jesse mpo? Jesse mpo?
Vijana oye! Vijana oye! Wamama oye! Vimama oye! Mbeta wa Murezi Ntokobito iwe nkoromba kuria senator. Mimi ni wakili, mimi ni mwanaharakati, mimi mtetezi wa haki za binadamu. Kabla nirudi Kenya, nilikuwa nafanya kazi Pakistan. Nimepambana na Taliban na Al-Qaeda. Nimepambana na Al-Shabaab karibu na Somalia. Nauliza, Kasongo ndiye atatushinda? Mimi nimeingia kwa jeshi ya Riggy G. Niko na experience ya Al-Shabaab, Taliban na Al-Qaeda. Atatushinda? Atatushinda? Harambee! Nikubalie Mheshimiwa Riggy G nishtaki Kasongo kwa wananchi. Mimi juzi nimeweka kibao pale Makutano. Kibao inasema, kibao kubwa billboard inasema sisi watu wa Meru, we are saying no to extrajudicial killings na abductions. Tumekataa mauaji ya kiholela na utekaji nyara wa vijana. Hiyo siku Kasongo alikuwa anakuja Meru, akatuma askari, wakatoa hiyo kibao, wakairarua, wakaitupa. Nauliza, huyu Kasongo anapigana vijana rika kama yangu. Tummalize tusimalize? Tummalize tusimalize?
Asante.
Asanteni sana, nikimaliza nasema nipigie kura ya senator, nitawatetea.
Haya,
Shukran sana.
tuko na huyu Timo Kithinji anataka kiti cha senator.
Haya, haya, habari zenu mugeni antu betu ba Buuri butikwana ndinja to aja seneta indi to enu this time atiuma aja na mgubukire ikono antu bakirua kabwingi atia, kabwingi atia. Rigenji hapa ni nyumbani kwetu. Hii ndio soko ile tunatokeanga Sunday. Na hao unaona hao wote ni ndugu zangu na sister zangu. Tutasimamisha chama ya DCP governor, tutasimamisha senator, na mimi nitakuwa senator, Riginji atakuwa president wetu, na tutasimamisha mpaka MCA. Kwa hivyo chama ya DCP muingie ndani, na mimi kama kijana niko pale ndani, na mimi ni mtoto wenu.
Asante, thank you.
Asante sana, Mungu abariki.
Asante.
Muniite Timo, naomba kiti ya useneta.
Tuko na mheshimiwa wa Embakasi, Mheshimiwa Gakuya.
Aya, haya, tusalimiane hewani, watu wa Mbore, watu wa Mbore, harambee! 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 Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Amepora mali hajapora? Ameiba mashamba hajaiba? Amepora pesa ya Wakenya hajapora? Amepora madawa hajapora? Sasa leo tunasema Kasongo alitembea na Riggy G hapa Mlimani mwaka wa 2022 na akatuahidi kwamba yeye tukimweka pale mbele sisi tuko imara. Yeye hata kabla miaka 2 amekwenda amepangia Gachagua njama, amemtupa chini ya basi. Huyu ni mnyama ama si mnyama? Ni mnyama si mnyama? Watu wa Mlima, mutakubaliana na William Ruto hata kazi yake ni kuja kutugawanya watu. Tumeishi miaka na miaka tukiwa gema, hata tugawanye West na East. Mutakubali? Muko tayari kugawanywa? Nani ana kura za Kasongo hapa za kupeleka Sugoi? Nataka kuona kura ya Kasongo.
Asante.
Asante sana, naona hakuna. Wakenya, tafadhali tuungane, tusike ndovu. Asantini.
Haya, tuko na Mheshimiwa Peter Mwathi, Deputy Chairperson wa chama cha DCP.
Haya, haya, asante sana watu wetu wa Mujambo. Harambee. Ai, amujui one time. Harambee. Harambee. Haya, niwaulize swali. Nasikia nyinyi ndio mlituma Kabwe kwenda kufuta huyu kazi. Ni nyinyi? Ni nyinyi? Tulikuwa na yeye bunge akasema ati ni nyinyi, sio nyinyi. Kwa hivyo ande na Kasongo wote ameambiwa chama ni DCP na mimi ndio naibu mwenyekiti.
Nawaomba kwa sababu nimeona nyinyi ni watu wako na furaha, wako na mapenzi, wanapenda wageni. Hata mimi nikasikia kukaa hapa sana. Nawaomba mujisajili muwe wanachama wa DCP. Sikiza ground.
Asante. Thank you.
DCP.
Thank you.
Kasongo aende asiende? Aende asiende? Gen Z mupo? Muko Gen Z? Hebu nione bwekse ya Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Asante, asante.
Asante sana.
Haya, iko Gen Z hapa. Gen Z mko? Haya, wacha huyu Gen Z aseme jambo.
Harambee! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Siwasikii Gen Z mpo? Mtashikilia chama ya DCP, mtashikilia Rigathi Gachagua, mtatupatia gavana wa DCP, mtatupatia seneta wa DCP na MCAs wa DCP na mama county wa DCP. Harambee!
Asante.
Asanteni.
Haya, huyu Gen Z mwingine haraka haraka, have a minute.
Harambee! Harambee! Kuna mtu anauzia vijana uoga, mtasikia uoga. Wednesday mnatokea, mtatokea. Mtatokea, mtatokea. Harambee!
Asante wewe. Mheshimiwa Mercy Gakuya alikuwa mheshimiwa wa Kasarani.
DCP! DCP! Mumeona Riggy G? Ni party leader wetu, mimi ni katibu wa masomo katika chama cha DCP. Hebu nione wanachama wa DCP. Naomba Wameru tushikane pamoja, tuhakikishe kiongozi wetu party leader ametuelekeza mpaka mwisho, si ndio? DCP! DCP!
Niko na Deputy Party Leader Senator Cleophas Malala kutoka Kakamega.
Watu wa Buuri mupo? Hey, mimi nimetoka kule Western na vile party leader wangu amekuambia mimi ndio deputy party leader. Nataka kuhakikisha hapa, unajua ile mwaka ingine tulikuja hapa, nyinyi mlikuwa watu wa UDA. Bado nyinyi ni watu wa UDA? Mulihama? Nyinyi ni watu wa DCP. Nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Jambo la pili, mimi nimetoka kule Western kukuja kuconfirm kwamba nilikuwa naambiwa ati nyinyi watu wa hapa, wakati Mheshimiwa Rigathi alitolewa kama deputy president, walisema ati nyinyi ndio mlituma ule mbunge aende atoe yeye. Ni nyinyi mlimtuma, sio nyinyi? Sasa kama sio nyinyi, inamaanisha huyo mbunge aende one term. Aende asiende? Aende asiende? Jambo la pili, mimi nimekasirika sana. Mnajua mwaka uliopita tulifanya maandamano kusimamisha ile finance bill. Leo hii mumeona yule Ichung'wah amesema kwamba wale wa Kenya ambao walifanya maandamano ni wajinga, ati kwamba bunge imepitisha hiyo finance bill kama Wakenya wamenyamaza sasa hivi. Mimi ningependa kuambia Ichung'wah kwamba usidhanie Wakenya kunyamaza ati hao ni wajinga. Wakenya wamenyamaza kwa sababu wanajua tarehe 25 ndio utajua haujui. Anasema kwamba tarehe 25 hakuna mtu atatoka kwa nyumba. Nyinyi mtakubali hiyo? Wangapi watajitokeza tarehe 25? Jambo la mwisho, mimi nimekuja hapa mlima, nimezunguka hapa Meru siku mbili, na nataka kuambia watu walisema kwamba huyu Riggy G yeye ni mtu ovyo ovyo tu, lakini nimekuja hapa leo, Riggy G ametetemesha huyo Kasongo. Muliona paka hata jana Kasongo amekimbia, amekuja hapa. Amekuja hapa amepeana pesa kwa yule mtu wa Soprano, anasema ati kwamba huyu Riggy G asikanyage hapa. Mimi nashukuru watu wa Meru, mumeonyesha kwamba kiongozi wa mlima ni Rigathi Gachagua. Wangapi wanasema ni Rigathi Gachagua? Mtasimama na Rigathi?
Nataka nikisema Rigathi mnasema Gachagua, nikisema Gachagua mnasema Riggy G. Rigathi, Gachagua, huyu si ni mwanaume? Si yeye ni ndume? Anaweza sukuma Kasongo, asukume asisukume, atoe asitoe. Na mimi nauliza leo hii, nyinyi watu wa Meru, mkipewa nafasi ya kupiga kura na muweke hapa Riggy G na muweke hapa William Ruto, mtapigia nani kura? Nataka kuona kwa ishara ya mkono, mtapigia nani kura? Mtapigia nani? Swali ya mwisho, na hii mkipata nitaona mambo yenu. Leo hii wakiweka hapa William Ruto na waeke hapa kondoo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Kondoo? Kondoo ama William Ruto? Harambee! Harambee! Asante.
Haya, watu wetu, harambee! Harambee! Mumesema tufukuze Kasongo, aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka kuona wale wanasema Kasongo aende kwa mkono kila pahali, Kasongo, Kasongo. Yule mjumbe wa hapa msaliti, wangapi wanasema aende? Wangapi wanasema aende? Nimeshukuru sana watu wa Kiirua, nitakuja kutembea.